Maana unaona Petero anasema hivyo na ameshikwa. Na nafurahia sana kuna wakati ndugu yetu Kim ulishikwa. Allow me to give that testimony. Na aliposhikwa, alipoingizwa ndani, he told me that he had an opportunity to preach the gospel. That is what we need. Wengine wetu tukishikwa kidogo, hata sio kushikwa, kubabaishwa, threat kidogo tu hivi. Nasema niona ndio Yesu tafadhali, hata usiniambie habari ya Yesu. Na unanyamaza tu, unamuuliza askari, unataka nini nikupatie? Unataka nini? You give in very fast. Ni kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu. Wapendwa, ninaombea leo mpokee Roho Mtakatifu. Nasema naombea mpokee nguvu za Roho Mtakatifu. Maana tukipokea nguvu za Roho Mtakatifu, hata tuingizwe ndani. Can you give us 26, 27 of Acts? Acts chapter 26 verse 27. Tuone vile Paul anaongea na mfalme anaitwa Agrippa. Alafu mnikubalie nimalizie hapo kwa neema ya Bwana. Yaani hii inafanya nifurahie, maana tukijazwa na Roho Mtakatifu, we are going to preach the gospel to all. Niliwaambia juzi kuna mtu ambaye nilienda kuhubiria akaniuliza, kwani ni wewe tu umeokoka ulimwengu mzima unaniletea habari ya wokovu? Nikamwambia sio mimi tu, lakini Yesu anafanya nini? Anakupenda. I don't know whether you preach the gospel, you people. I don't know whether you know, look at this. King Agrippa, do you believe the prophets? Paul ndiye anauliza. Hebu tupatie verse number 26 because I like this. Verse number 26. The king is familiar with these things. I can speak and I speak freely to him. I am convinced that no one or that none of this has escaped his notice because it was not done in a corner. Paul ndiye anaongea mbele ya mfalme Agrippa na amewekwa mapingu, amewekwa pingu. Amewekwa nini? Amewekwa nini? Ako ndani tayari, ameshikwa kwa sababu ya kueneza injili. Na mfalme anataka kumuua. The Bible says, King Agrippa, huyu ni Paul sasa anaongea na yeye. King Agrippa, do you believe in the prophets? I know you do. Alafu Paul anarudia tena, anasema, I know you do. Then Agrippa said to Paul, do you think that you can, in such a short time, you can persuade me to be a Christian? Na Paul anaongea na nani? Paul anaongea na nani? Paul anaongea na nani? Na mfalme anaongea na nani? Yaani mfalme anauliza Paul, unafikiri kwa dakika hizo chache unaweza nibadilisha niwe Mkristo? Unafikiri hivyo? Ndio maana unaniuliza mambo ya Kikristo. Unafikiri unaweza nibadilisha? Maana Paul ana nguvu. The power of the Holy Spirit is upon him. That is the reason why he has the confidence to preach to the king. Anamwambia, oh my God, let us have this confidence in the name of Jesus. Amen. Look at this. Do you think you can change me for all that time, a short time or long time? Sikia vile Paul anamwambia. Paul replied, short time or a long time. Yaani Paul hana shida whether uniue usiniue, anasema short time or long time, I pray God that not only you but all who are listening to me today may become what I am. Hallelujah. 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 I say hallelujah. That you may become what I am, except for these chains. Except for these chains ni kumaanisha nyinyi muamini Mungu, muamini Kristo, muamini vile ninavyoamini, lakini msiwe katika utumwa kama vile mmeniweka katika mapingu siku ya leo. This is a man who is full of the Holy Spirit, who has the power. How I pray in this hour, may the Father release his power in your life. May the Father release his power upon your life. May the Holy Spirit come upon you now, that you may preach the gospel with a lot of power in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. May we stand on our feet as we declare that this is our time to preach the gospel in the name of Jesus Christ. Turn to your neighbor, wawili watatu wapatie high five, waambie tuhubiri injili kuliko jana. Hebu turn to your neighbor, wapatie high five, waambie tuhubiri injili kuliko jana. Mwambie ujazwe na Roho Mtakatifu. Mwambie uwe na uwezo wa kuhubiri injili. Mwambie ueneze injili kuliko jana. Katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie tena uremain in Christ.